Belarus, Urusi zakagua silaha za kimkakati za nyuklia. Belarus imesema imeanza ukaguzi wa kutathmini utayari wa vikosi vyake kuweza kutumia silaha za kimkakati za nyuklia. Hayo yameelezwa na shirika la habari la serikali Belta likinukuu kauli ya waziri wa ulinzi wa Belarus Viktor Khrenin aliyesema kuwa Rais Alexander Lukashenko ameamuru ukaguzi wa kushtukiza wa vikosi vinavyosimamia silaha nzito. Katika hatua ya kukabiliana na mataifa ya Magharibi, Rais Lukashenko alisema mwezi uliopita kuwa dazeni kadhaa za silaha za kimkakati za nyuklia kutoka Urusi zilitumwa huko Belarus kufuatia makubaliano yaliyotangazwa mwaka 2023 kati yake na Rais Vladimir Putin. Vile vile, Rais wa Ukraine Vladimir Putin ameagiza kufanyika kwa luteka za kijeshi zikihusisha silaha za nyuklia karibu na Ukraine. Kulingana na Putin, hatua hiyo ni ya kushughulikia kile alichokiita kitisho cha nchi za Magharibi cha kupeleka vikosi vya jumuiya ya kujihami NATO nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haikutoa maelezo zaidi kuhusu tarehe ya kuanza kwa mazoezi hayo, lakini yatajumuisha vikosi vya wanaanga, majini na vile vilivyopo karibu na Ukraine. Tangazo hilo limetolewa mnamo wakati vikosi vya Urusi vikidai kukamata vijiji viwili katika mikoa inayokabiliwa na vita ya Donetsk na Kharkiv mashariki mwa Ukraine. Putin amezidisha kauli zake kuhusu matumizi ya silaha za nyuklia tangu ilipoivamia Ukraine mwaka 2022. Mnamo mwezi Februari, Putin alinukuliwa akionya kwamba kuna kitisho halisi cha vita vya nyuklia. Hayo yakiendelea, Rais wa China Xi Jinping ameonya dhidi ya nchi yake kupakwa matope kutokana na mzozo wa Ukraine, akisisitiza kwamba serikali ya mjini Beijing inatumia ushawishi wake kutafuta suluhu kwa njia ya amani katika vita hivyo. Xi ambaye alikuwa ziarani nchini Ufaransa aliwaambia waandishi wa habari akiwa na mwenyeji wake Rais Emmanuel Macron kwamba China inapinga kutumiwa mzozo wa Ukraine kama karata ya kuilaumu na kuchochea enzi mpya ya vita baridi. Jumanne, Xi amesafiri na Rais Macron kwenda jimbo la milimani kabla ya kuelekea Hungaria na Serbia kuendelea na ziara yake barani Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wizara ya Ulinzi ya Russia imetangaza kuwa imeharibu kambi mbili za magaidi wanaosaidiwa na Marekani huko magharibi mwa Syria. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema kwamba jeshi la anga la nchi hiyo limeangamiza kambi mbili za magaidi walioondoka eneo la Al-Tanfi kwenye mpaka wa Syria, Iraq na Jordan na kujificha katika eneo la milimani mashariki mwa mkoa wa Homs magharibi mwa Syria na katika eneo la Al-Amur katika mkoa huo. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Russia imeongeza kuwa kwenye eneo la Al-Tanfi kuna rekodiwa kesi 9 za ukiukwaji wa anga unaofanywa kila siku na ndege za kijasusi za F-15 Thunderbolt na MC-12W ambazo zote ni za muungano wa Marekani eti dhidi ya ISIS. Jeshi la kigaidi la Marekani liliteka baadhi ya maeneo ya Jazira na Al-Tanfi nchini Syria na kuanzisha vituo vya kijeshi huko kwa kisingizio cha kupambana na kundi la kigaidi la ISIS, lakini ukweli wa mambo na taarifa za kijasusi zimethibitisha baadaye kuwa kambi hizo zilitumika kama vituo vya kuyasaidia makundi ya kigaidi katika eneo hilo. Vile vile, jeshi la Ukraine lilijaribu bila mafanikio kurejesha nafasi zilizopotea hapo awali karibu na Svatovo, Jamhuri ya Watu Lugansk mwishoni mwa juma. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Aliongeza kuwa katika Pasaka askari wa Ukraine walishambulia kwenye eneo la Lugansk People's Republic na nafasi za askari wa Urusi. Mnamo Aprili 30, Marochko alisema kwamba vikosi vya Urusi viko tayari kwa uchochezi unaowezekana na jeshi la Ukraine katika makazi kadhaa ya mstari wa mbele wa Urusi wakati wa likizo ya Mei. Vile vile, Marekani inaelezwa kwamba inapaswa kutoa matamshi kuhusu uwezekano wa kukabiliana na jeshi la Ukraine mwaka 2025 ili kuhalalisha ugawaji wa msaada wa kijeshi kwa Kiev. Mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk Denis Pushilin anasema kupitia kituo cha television cha Rossiya 24. Siku moja kabla, mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jack Sullivan alisema kuwa kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa Kiev kilichoidhinishwa hivi karibuni na bunge la Marekani hakitabadilisha mara moja hali katika uwanja wa vita. Hata hivyo, anaamini kwamba msaada uliopokelewa utasaidia Kiev kushikilia mstari wa mbele na kuandaa mazingira ya kulipiza kisasi. Kulingana na yeye, Ukraine haitaweza kuzindua shambulio jipya kabla ya 2025. Anaamini kuwa kauli kama hizo zinapaswa kupuuzwa. Watumishi wetu wanafanya hivyo, wanaikomboa ardhi ya Urusi hatua kwa hatua, mita kwa mita, mkuu wa DPR aliongeza.
Hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba wagonjwa 7 waliolazwa katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod baada ya shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine wapo katika hali mbaya, waziri wa afya mkoa Andrei Ikonnikov anasema. Kwa ujumla kuna wagonjwa 5 wakiwa katika hali mbaya kwenye hospitali ya mkoa na wawili wako Borisovka, hivyo 7 kwa ujumla, aliwaambia waandishi wa habari. Mapema Jumatatu, karibu na kijiji cha Berezovka, ndege zisizo na rubani za kamikaze za Ukraine zilishambulia magari yaliyokuwa na wafanyakazi wa makampuni ya kilimo. Kundi la Agro Belgore liliripoti vifo 7 kulingana na Wizara ya Afya Urusi, watu 42 walijeruhiwa. Vile vile Urusi inaelezwa kwamba ililazimika kuwatetea watu wa Donbas kwa nguvu za kijeshi kwani njia za amani hazikufaulu. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwenye mkutano na baraza la mawaziri. Mkutano huo ulifanyika wakati baraza la mawaziri likijiandaa kujiuzulu. Anasema mnamo 2022 shida zingine zilianza kwa sababu tuliamini kwamba baada ya miaka 8 ya mateso yaliletwa kwa watu wanaoishi na wanaoishi Donbas, hatukuweza kutatua shida za mkoa huu, shida za watu ambao kila wakati tunaishi waliichukulia Urusi kuwa nchi yao ya kihistoria, watu hawa kwa nguvu za kijeshi. Kuapishwa kwa Putin kumeweza kufanyika saa 6 mchana kwa saa za Moscow mnamo Mei 7 siku ya Jumanne 2024. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.